Yanga waliwahi kupangiwa ratiba kama hii.
Ndio.
Wakatoa hili.
Of course Young Africans naye mwezi wa tatu alikuwa na ratiba ngumu mno.
Nzito.
Yes, alikuwa na kwenye mwezi huo alicheza na Simba, alicheza na Azam, alicheza na TRA United, alicheza na Dodoma Jiji, no, alicheza na Prison, akacheza na nani hawa Mtibwa Sugar. Yes, kwa tuliona ni eka game kila baada ya masaa 72 sometimes hayatimii.
Kuna moja ikutimia. Wakaja nayo wakasema wakaiba mabango.
Masaa 68 sijui 65. Yes, kwa hiyo ni kila timu tu itaonja hizi ratiba.
Itaonja hizi.
Inategemea tu ukiskip mwezi huu basi utapata mwezi ujao, ili mradi uendane na kasi ya ligi, ulevel games na wenzako.
Ligi, yes. Yeah.
Yes.
Ya kipindi kile Yanga alipokutana na ratiba hivi alipoteza alama ngapi naye?
Alipoteza alama 6.
Alama 6.
Yes, alipoteza alama 2 na Simba Sports Club, akapoteza alama 2 na Dodoma Jiji.
Dodoma, TRA, TRA
No, alipoteza alama 2 na TRA United, akapoteza alama 2 na Azam FC, na pia alipoteza alama 2 dhidi ya Mtibwa Sugar.
na Azam. Wao alipoteza alama 6. Simba alipoteza na Azam, akapoteza na TRA,
Sita kama alipoteza na Azam, akapoteza na TRA, akapoteza na Mtibwa.
Na Mtibwa.
Yes, alama 6 hizo.
Simba na yeye akapoteza kwa Azam, akapoteza kwa na Pamba.
Simba na yeye kapoteza na kwa Azam, kapoteza kwa TRA na Pamba. Kwa almost alama 6 wote wamefanana.
Wamefanana.
Ndio.
Kwa hiyo rani sio mchezo.
Sio mchezo kabisa.
Yeah, na wananchi watacheza game yao na Mbeya City ambayo sio ya kiporo, lakini Azam anaenda kucheza na Simba ataenda kucheza na Namungo ili kukamilisha ratiba ya back to back ya siku 3.
Ndio.
Yeah.
Kila baada ya masaa 72 wanakipiga.